Karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni channel ya Omari TZ. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ni kitu utakuwa umeua sana. Kwa siku ya leo tuna mdada fulani hapa anatukelezea mzuri mzuri. Kuna baadhi ya maswali ambayo tunataka tumuulize. Vipi dada?
Poa.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama sauti inatoka nyororo, kwa nini?
Hamna, ndo sauti yangu.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Zaina au unaweza kufupisha Zai.
Zai.
Yeah.
Zai, wewe ni mwanamke gani?
So mimi kama unavyoniona hapa, mwanamke ambaye mpole tu, lakini sio mpole kihivyo, ni mpole kiasi. So napenda sana kucheka na kila mtu. Yeah.
Umependeza.
Asante.
Naona tabasamu nyingi sana. Kwa nini?
Hamna, ndo nilivyo.
Ndio ulivyo.
Mhm.
Dada, kuna baadhi ya maswali ambayo nataka nikuulize, sijui. Kwa wanawake hapa Marekani, niseme Marekani nzima yani. Unaweza kuwaambia nini kwa vitu ambavyo wanafanya? Niseme wanaolewa mapema, mimba mapema, unaweza kuwashauria nini?
Cha kwanza mjue kwamba kuolewa ni maamuzi ya mtu. Kuolewa sio kuolewa hivi. Sasa huko kwenye kubeba mimba nako sasa ndio kuna tatizo. Ila mimi sina cha kuwashauria, but watoto tutulie tu.
Oh, na kwa nini wanaolewa under age?
Sijajua kwa nini wanaolewa under age, lakini tukikumbuka hapo nyuma wazazi wetu waliolewa wakiwa under age. Tena waliolewa kirahisi rahisi sana. Sema kisasa sasa ndio mambo yamekuwa magumu magumu kidogo, lakini sio kitu kigeni, kimeanza toka zamani.
Okay, hapo nataka nikujibu. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hiyo ni hali ya Wakongomani ama sio?
Mimi simaanishi hivyo, but unajua ni kitu ambacho kimekutaniwa. So hatujui wala hatuwezi tutakifanyia hicho kitu. Kwa sababu ni kitu ambacho kilikutaniwa kwa wazazi wetu. So kinachotokea si wengine. Sema ndio hivyo tunaonekana tutulie, lakini kitu ambacho kilitangulia kwenye wazazi wetu.
Okay, nimesikia lakini kwa mazingira ya sasa na wanawake wa kisasa ni kama wameshaharibika sana. Niseme ni wanawake ambao wanapenda kushobokea wanaume sana au kwa yani niseme kwa kisasa na kwa hali hapa Marekani, yani wanashobokea wanaume sana. Unaweza kuambia nini nyie wanawake?
Kwanza kumshobokea mtu, sema nyie mnatafsiri vibaya. Mtu akikushobokea sio kwamba ana nia mbaya au ana sifa mbaya ama hajatulia. Katulia, sema kafurahiwa na wewe, kafurahiwa na hali yako na anataka urafiki na wewe. Sio kwamba anakushobokea kivile. Ila kama hutaki urafiki naye, hutaki shobo naye, utamwambia tu mambo yote yawe sawa na mtu akuache.
Hivi dada, una marafiki wangapi?